Tutapata nafasi ya kumwongelesha.
Sema Timo.
Nzuri sana Mheshimiwa Rais. Nzuri sana.
Very good.
Na pikipiki. Baadaye nikaanza na hii tuktuk. Sasa tuko nazo mbili na nikapata ndio. Na nikapata nafasi pia ya kununua nyumba hapa. Yes.
Very good. Isn't that something?
Yes, it is.
Timothy.
Yes.
So wewe sasa utakuwa homeowner.
I will be a homeowner.
Yes.
And through an affordable means.
Yes.
Yes, I'm grateful, Mr. President.
Very good, very good, very good.
Yes.
How much money did you pay as a deposit?
I have paid 320,000 As a deposit.
As a deposit. Very good. Very good.
Yes.
Pongezi.
Asante.
Pongezi. Ehe. Utaenda kwako. Sasa hii ndio kifunguo yako.
Yeah, hii ndio kifunguo yangu.
Haya, acha nikupatie yako hapa mwenyewe. Sasa huyu Timothy amepata funguo yake aje. The other way round. The other way round. Oh, yeah. The other way round. The other way round.
Hatimaye Mheshimiwa Rais amemkabidhi ufunguo rasmi Timothy, mmoja wa beneficiaries aliyepata nyumba mahali hapa. Na sasa Mheshimiwa Rais anaenda kuweza kufungua rasmi nyumba zetu Homa Bay Estate, akikaribishwa na wale walionufaika na mradi huu. Tumkaribishe Rais tafadhali kwa makofi.
Sema jina.
Kwa majina naitwa Millicent Anyango. Yes. Amen. Mi ni revenue collector. Mi ni mtoto wa mama.
Thank you very much, Mr. President, for constructing this affordable housing program. My name is Esther Witi, and I work at a sales boutique here in town. Thank you very much. Yeah.
Very good. Now you are a homeowner here.
Yes.
Very good.
Thank you, Mr. President. My name is Tom Chariga. I'm an official of the county government of Homa Bay. Thank you very much. Public Service Board.
Homeowner.
Homeowner. And from Suba North.
Mi naitwa Mary Atieno, mimi ni the honor hapa. Nashukuru sana President, tunakupenda, umetuletea development Homa Bay. Sasa Kiswahili sio mdomo chetu, lakini tutaongea.
Ujambo Mr. President, jina langu ni Eric Omondi. I come from Kasipul na mimi niko katika construction industry. Tunakushukuru kwa sababu ya mpango kama huu.
Asante His Excellency. Kwanza kabisa nasema mambo yako ni kweli, si kusema, ni kutenda, na tumeona. Mimi kwa majina naitwa Samuel Abila. Mimi mfanyakazi wa jua kali, na hata hizi nyumba, madirisha na mlango nilihusishwa kwa kujenga. Asante, nimeshukuru na nimefurahi. Omona, mimi ni mwenyeji wa nyumba.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa jina naitwa Geoffrey Okoth Festus. Mimi ni mwenyekiti wa soko, lakini soko, kwa market pale juu. So nilipata nyumba Mheshimiwa Rais. Wengine walikuwa wanasema hii kitu hakuna ukweli. Satana shindwe. Hii kitu ni ukweli Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Kwa jina kajua na inaitwa Pamela Adhiambo. Mimi ni mama ya chairperson ya Soko Mijinga, nauza nyanya na mboga. Mimi ni mama ya kawaida yenye watu wanasema hawezi pata kitu. Na rais, nimepata nyumba leo. Ninafurahi tena, tutasikana na wewe pamoja na gavana mpaka watu wakufe.
Na rais pia. Sawa.
Asante sana Mr. President. Mimi kwa majina naitwa Pamela Odhiambo. Mimi ni home owner, nimepata nyumba hapa. Mimi ni civil servant. Nimeshukuru sana, karibu Homa Bay na karibuni sana wenzangu.
Mi ni Shema pia Nyayal, Mheshimiwa Rais, I'm very grateful for this. I'm a retired TVET lecturer. I'm a proud home owner, and my former students took part in the construction of this project. Thank you.
Asante sana Mr. President. Kwa majina mimi naitwa Nelly Achieng' Obunga. Mimi ni mkaaji wa hapa wa Homa Bay. Mimi ni fish trader. I'm the home owner of this place. Yes. Hapa Homa Bay in Paya. Ndiyo nimepata. Asante sana.
Fish traders wengine tuendelee kujenga manyumba ingine ama hii imetosha?
Uendelee ujenge mo. Haya.
Asante sana Mr. President. Kwa majina ni Elizabeth Oko, an ECD retired teacher, na kwa sasa nafanya biashara ndogo ndogo, na ninashukuru sana kwa hii affordable housing kwa sababu kwa ile kiwekezaji yangu niliweka, nimeweza hata kuanza kulipa, nimelipa. Nimeshukuru, asante sana mheshimiwa mkubwa.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi ni Collins Okoth, mhudumu wa bodaboda. Nimekuwa nikiishi kwa nyumba ya matope, nimekuwa jirani ya Mheshimiwa Kaluma kwa miaka mingi. Leo nimemwacha kwa nyumba ya matope, nimekuja kwa nyumba ya ghorofa, hata niona tena. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi ni Ken Dede, chairman wa bodaboda Homa Bay County. Nimepata nyumba leo, mimi ni owner.
Thank you, Mr. President. I'm Tom Okayo. Mimi ni boda boda rider. I am a homeowner.
Thank you, President. I'm Victoria Chena Yara. I'm a businesswoman. I sell mtumba. This is my home. Welcome.
Unauza mitumba?
Yes.
Umelipa deposit ya nyumba?
Yes.
Funguo uko nayo?
Ndio. Asante sana.
Thank you, Mr. President. My name is Alfred Obiero. I am a civil servant. I work in research in Homa Bay, and I'm proud to be a homeowner.
Thank you, Mr. President. I'm Victor Winokoyo from Karachuonyo, West Karachuonyo Ward. I'm a cyber operator, and now I'm a homeowner. Thank you.
Thank you, Mr. President. I'm Odira Philip by names, Boda Boda rider. I was able to obtain a bed sitter here, and I want to say this is an indication that you had a dream of bottom up. Thank you so much.
Tutamwomba sasa Mheshimiwa Rais aweze kufungua rasmi nyumba zetu kitumia ufunguo. Wananchi tuwe tayari. Sasa ndio huyo anaingisha ufunguo kuweza kuonyesha ishara tosha kwamba wakiandamana pamoja naye Prime Minister, ndio hiyo inafunguka. Makofi mazuri kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana Your Excellency. Hatimaye nyumba zimezinduliwa. Sasa Mheshimiwa Rais ataelekea kwenye bamba la maelezo linazoeleza zaidi kuhusu ujenzi wa nyumba hii. Anafungua rasmi. Makofi mazuri kwa Mheshimiwa Rais. Hatimaye nyumba zetu Homa Bay Estate zimeweza kufunguliwa rasmi. Sasa Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kuelekea kwenye nyumba ili kuweza kupata kuona picha rasmi ya nyumba zetu. Wananchi tumkaribishe Mheshimiwa Rais.
Boss, in case it's needed.
I know, we don't need to
Tumie microphone.
Very good. How are you, my friend?
Have the microphone there. Otherwise the sound is not captured.
Unatumia mic. Tell us your story now. So this is your
This is my dear wife.
dear wife.
Over there, that's my mother. That is our child.
Ah, very good. Uh-huh.
Yeah.
Okay, very good. So you ulikuwa unafanya biashara hapa wakati construction ilikuwa inaendelea.
Yes.
So umejipanga panga na kuweka deposit.
Ndio.
Uh-huh.
Baada ya wewe kuzindua housing, mimi nikaanza kufanya biashara yangu ya chakula.
Yes. Hapa.
Yes, lakini nilikuwa natumia pikipiki. Baadaye ndo nikapata nafasi, nikapata sasa tuktuk. Hiyo tuktuk nyingine ikaendelea vizuri, inaingia.
Biashara ikaendelea vizuri kwa sababu iko pesa yeah.
Yeah. Hapa watu walikuwa wananunua mara kwa mara kwa sababu wajenzi walikuwa hapa, tulikuwa na mainjinia, tulikuwa na maplumbers. Sasa watu walikuwa wengi, na uzuri ni kuwa tulikuwa tunafanya 24/7. So soko ilikuwa ya chakula.
Ya chakula. Very good.
Ndo tukanunua sasa tuktuk. Hiyo tuktuk ikaleta tena tuktuk nyingine. Wakati yenye sasa pia sasa tumekuwa na State Lodge, nimeuza hapo mpaka the day before yesterday. Nilikuwa nauza hapo pale stadium, mimi nilikuwa nauza chakula.
Unauza nini? Unauza samaki?
Yeah. No, fast food. I deal with fast food, yes.
Fast food. Oh, very good.
Yes.
Very good.
Yeah.
Sasa alafu ukaweka deposit ya hii
Nikaweka deposit ya shilingi 320,000. Yeah.
Kwa biashara yako kidogo kidogo kidogo.
Yeah, kidogo kidogo tu. Yes.
Very good. So we will sasa vile tutafanya, unajua mortgage kawaida wapi wewe, mortgage kawaida ni 17 18%.
Correct.
Lakini sasa huyu muungwana tutampatia mortgage at what?
6%.
6%.
Up to 30 years.
Sababu kama ni commercial, kama ni the market angekuwa 9%.
Yes.
Lakini kwa sababu huyu ni affordable, sasa ako 6%.
Ako
6%. Yeah.
So the housing fund has subsidized the mortgage so that it becomes better for him to service interest loan.
Subsidized. Yes.
Yes.
But the ones in social housing is 3%.
It's 3%.
The ones like now in Mukuru and all these other places.
Even here we have 18
18 Social houses.
social housing. Yes.
So they pay at 3%.
At 3%.
At 3%. So that is the way to go.
So with him and service charge, everything including service charge is 21,300 and insurance.
21,500.
Installment. Yeah. 21, including service charge, keep the place clean and so on and so forth.
Including service charge, to keep the place clean and
Yeah.
And the insurance. Very good.
And insurance as well, because it's a life insurance.
Very good.
Yes.
Very good.
And the wife.
Two bedroom. Yes.
And then the wife also is a nurse.
Oh, in town?
In town.
Oh, okay, very good.
Maybe you can introduce yourself quickly.
Okay, I'm Julia Wesonga. Timothy is my husband. I'm a nurse working here at St. Paul's Mission Hospital. Yes.
Very good. So mnashirikiana?
Kabisa. Tuna ushirikiano wa kifamilia.
Na mama.
An Nyagem. Yala.
Very good. Oh, mtoka game, eh?
I'm from Siaya, born in Siaya.
Yeah, okay.
But married in Homa Bay County.
Oh, very good.
Yeah, I'm a teacher.
Very good. Oh, you're a teacher.
ECD teacher.
ECD teacher. Very good.
Yeah. So Excellency, you can give this.
Hand over the key to this good man.
Yes. You make it like that.
Mama. Very good.
Thank you so much, Your Excellency.
Asante sana.
Thank you so much.
Haya.
Asante sana.
Kabisa.
You know, two-bedroom houses here in town are now how much? Yeah, even mine is that. No, tuna sisi ndio landlords.
Na hiyo unalipa na inaenda.
Yeah. You know, we are landlords in town here.
Sasa
And two-bedroom houses are